Nawashukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa kunialika, na niwapongeze wao wakuu wa mikoa ya Dodoma na Singida pamoja na timu zao zote na wadau wote kwa kufanikisha maonyesho haya. Kwa kweli uwanja mwaka huu umekuwa na sura mpya na umependeza. Lakini ni matarajio yangu kwamba mwakani uwanja utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwatie moyo muendelee kujenga na hongereni sana kwa hatua mliofikia. Wakati waziri wa kilimo anazungumza alisema Mheshimiwa Rais atakuja kutaja jina la uwanja huu. Sasa nimepokea mapendekezo kutoka wizarani na wizara walipendekeza uwanja huu uitwe jina langu, lakini nikasema hapana. Nikatoa mapendekezo mawili: aidha uitwe uwanja wa kimataifa wa maonyesho ya Nane Nane Dodoma, au huu uwanja upewe jina la mzee wetu, Mzee John Samuel Malecela. Sasa kwa sababu hilo amelirudisha kwangu, sasa nina heshima kutangaza jina la uwanja huu utakuwa uwanja wa Dr. John Samuel Malecela, mzee wetu ambaye alishahudumu nafasi nyingi tu serikalini, lakini yuko nasi mpaka leo. Kwa lile analoliweza tunakuwa naye, asiloliweza anatuambia officially, jamani, huko mimi sitafika, lakini niko pamoja nanyi. Kwa hiyo uwanja huu utachukua jina lake. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, sote tunafahamu kwamba kuna mpendwa wetu ambaye hatunaye leo, naye ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye juzi tarehe 6 mwezi huu alitangulia mbele za haki. Hivyo kabla sijaendelea na hotuba hii, niwaombe ndugu zangu tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, nilipofika kwenye viwanja hivi nilitembelea maonyesho kujionea teknolojia za kisasa na ubunifu katika kilimo, uvuvi na mifugo. Vile vile nimepata maelezo mazuri kuhusu matumizi bora ya zana, mbolea na mbegu. Kwa ujumla, maonyesho haya ya Nane Nane yamefana sana, hongereni sana. Maadhimisho haya ya Nane Nane pamoja na mambo mengine yanalenga kuwatambua na kuwaenzi wadau wote wa sekta ya kilimo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hivyo kwa namna ya pekee na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote, niwashukuru kwa dhati wakulima, wafugaji na wavuvi na wanaushirika wote nchini kwa mchango wao katika kuhakikisha usalama wa chakula hapa nchini kwetu, lakini vile vile kuimarisha lishe nchini na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Tunawaambia asanteni sana. Ndugu wananchi, sekta pana ya kilimo inayojumuisha kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi imeendelea kuwa na mchango muhimu kiuchumi. Mwaka 2024 sekta hii ilikuwa kwa asilimia 4, ilichangia asilimia 26.3 kwenye pato la taifa na iliajiri asilimia 61.4 ya Watanzania. Vile vile ilichangia kwenye usalama wa chakula kwa zaidi ya asilimia 100. Mpaka mwaka jana tunazungumzia asilimia 128. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana kwetu. Ni wazi kwamba wadau wa kilimo wanastahili pongezi kwa mchango huu mkubwa ndani ya nchi yetu.
Pamoja na kutambua mchango huu, maonesho haya yanafikia kilele chake leo, lakini hili nitakuja kulisemea pia baadaye. Niseme tu kwamba maonyesho haya yametupa fursa ya ziada, sio tu kujifunza matumizi ya teknolojia na mbinu bora za kilimo ili kuongeza tija na ubora wa mazao, lakini pia kupata taarifa muhimu kwa lengo la kukidhi mahitaji ya chakula na soko au mahitaji ya chakula na soko la ndani na nje ya nchi. Hivyo ni imani yangu kwamba tumeitumia fursa hii kikamilifu na kwamba maarifa tuliyoyapata hapa yatachangia katika kuendeleza au kuongeza tija na ufanisi katika kazi zetu na uzalishaji na kuipa sekta hii msukumo mpya. Kama tunavyojua, tumejipangia ifikapo mwaka 2030 sekta hii imechangia au imekuwa kwa 10%. Sasa kwa maonesho haya mwelekeo wetu ni mzuri. Vile vile nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kushukuru wadhamini wa maonesho haya ya Nane Nane. Lakini nashukuru sana mdhamini mkuu ambaye ni Benki ya Kilimo Tanzania TADB, lakini niipongeze kwa kutimiza miaka 10 ya ukuaji wa haraka haraka. Benki hii ina miaka 10, lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 benki hii imeonyesha kukua kwa haraka sana. Kwa hiyo hongereni sana. Wamekuwa kiasi ambacho wamekuwa wadhamini wakuu wa maonesho haya. Hongereni sana. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Hii ni kauli mbiu muafaka. Ni dhahiri kuwa viongozi bora ni chachu ya maendeleo, kwani ndio wanaohakikisha sera, mipango, mikakati na miradi ya serikali inatekelezwa kikamilifu na kuleta matokeo chanya kwa ustawi na maendeleo ya watu. Hivyo katika kipindi hiki chote kuanzia mwezi huu, vyama vyote vya siasa tumeanza michakato ya kupembua na kuteua wale wote ambao watatuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumefanya kazi ya kuangalia vyema wale ambao tunahisi wanaweza wakatuwakilisha vizuri, ili ikifikapo Oktoba mje kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi, lakini pia ufugaji. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania au wananchi wote kujitokeza kutimiza wajibu huo wa kuchagua viongozi bora wenye weledi, uadilifu na uzalendo katika ngazi zote, kuanzia rais, wa bunge na madiwani.